Oya.
Tunazungumza michezo kama ilivyo ada, na hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera Director Runde. Nipo na Shabani Mpira Pesa na hii exclusive interview. Shabani anazidi kunenepa tu, si siku hadi siku kitambi inazidi kunenepa, si mama wawili anamnenepesha.
Nakula ugali.
Sasa mama wawili anauza msosi hapa.
Ugali huo. Dona hilo mwanangu, dona ujue dona bwana. Hapo kirizika na maisha yako. Safi. Mimi chakula changu nikiamka asubuhi nakula miogo mitano kwa mama na chai ya kutu.
Chai ya kutu.
Ya kutu ile chai ya kutu. Yaani kwa mtu wa Uswahilini anajua chai ya kutu. Saa 7 nagonga dona na marage. Usiku nagonga wali ndondo. Au nagonga wali nyama, sababu nyama bei rahisi na ndo mboga zetu za slope. Siekti maisha kwamba eti hata hapo hivyo vitu vinavyokula nalizika kishenzi. Yaani wewe yaani nalizika. Si unaona? Yaani nalizika. Hapo nikimaliza hapo nagonga maji yangu ya kwenye mtungi au ya kuchota kwenye bomba, nashushia nishati kwenye friji, nagonga baridi barafu.
Shabani Mpira Pesa, timu imewasili Morocco pale katika mchezo wa kwanza dhidi ya Berkane. Watu kibao walikuwa wanatia maneno, wanasema Simba Sports Club wanaipa 40%, Berkane wanaipa 60%. Mchambuzi chuma cha Mjerumani Ambokile, tuanzie hapo kwanza.
Mwokota sadaka kanisani. Mwokota sadaka kanisani yule, hapo akapata kazi Radio Abudi. Baada ya kupata kazi Radio Abudi, kata kuongea ongea, amemwona Kiswahili chake kizuri, katoka Morogoro kaja Dar es Salaam, anajifanya yeye anachambua mpira. Hiyo anajua mpira yule. Yule si alikuwa anatangaza dini Morogoro kwenye Radio Abudi. Arudi katika kutangaza dini. Yule sio mtu wa mpira bwana. Kwana maswali ya mtu kama yule mimi msiniulize bwana. Mimi nakataa kwa sababu kaibuka hii miezi 6 7. Baada ya kutangaza Radio Abudi watu wakaona kisauti chake kizuri, mtoto anavutia, ameletwa kwenye michezo na anakandia vilabu vikubwa. Sisi tumeenda 36. Kabla hata yeye saa nyingine hata familia yake haipo kabisa katika hii dunia. Sasa leo unaenda kumuongelea Simba ambaye kana 36. Kashafanya mambo mengi kwenye nchi hii. Anapewa heshima na kafu. Wewe mtu tu mtangaza dini na muokota sadaka wewe kwenye makanisa na kutangaza dini unakuja kuipondea Simba. Yule sio mtu wa mpira, yule mtangaza dini kwenye Radio Abudi. Sema sasa hivi kapanda cheo EFM, ndugu yangu Maji kamleta hapo Majizo. Kamleta Dar es Salaam, anavaa viatu vya kufutafuta kutia kiwi, anapiga piga kelele. Yule sio mtu wa mpira, funika huku weka pembeni, uliza swali lingine.
Anasema msimfananishe Stephane Aziz Ki na Jean Charles Ahoua.
Yule nani? Mimi kwani huyo anasema nani? Kasomea nini? Kazi yake kutangaza dini nakwambia. Wewe unataka kujua story ya yule chuma cha Mjerumani sasa anaitwa Ambokile si Ambokile. Kwani mtu ana jina la Mbeya hapo amekulia Morogoro. Wewe hujui kama maisha yake nati. Yaani huko Mbeya inaonekana maisha hayakuwa fresh. Jina lile la Mbeya hujui. Lakini kadondokea Morogoro toka akiwa mdogo. Wamemchukua watu wa makanisa kanisa, wamemlealea, leo anaikandia Simba. Yule achane na Simba. Simba sio klabu ya watu wasiojielewa. Simba klabu kubwa na inazungumziwa na watu wakubwa. Yule akarudi kutangaza dini ili atuombee Simba akiwa kwenye makanisa. Ila sio katika maredio haya anakuwa chawa, anapewa 200 200 anapata dhambi. Kwa sababu yule ni mtu wa dini, hapo anazungumza uongo. Wakati hii timu yenyewe anaiongelea uongo ni timu ambayo imebarikiwa na watu wa makanisa, wa misikiti na wote. Tunaombewa.
Nafasi ya 4 barani Afrika.
Sisi tunaombewa na mapadri, tunaombewa na maaskofu, tunaombewa na masharifu, tunaombewa na mashehe, tunaombewa na watoto ambao hawana dhambi. Ambokile nani? Yeye kazi yake kuokota sadaka. Na ndo kazi yake aliyomtoa Morogoro mpaka amemleta hapa. Amshukuru Majizo kumleta Dar es Salaam. Sasa hivi yuko EFM, Amshukuru Majizo. Sasa hivi anavaa mashati mazuri, anaona watu wote, anajua kwenda kufanya sklabu. Morogoro sklabu alikuwa hajui. Leo anakuja hapa watu wanamsugua sura, mtoto mzuri anaongea ongea ovyo. Asiongee ovyo. Hizi taasisi watu wameweka hela zao. Taasisi hizi watu wanafanya mipango ya mpira. Unapozungumzia Simba iko nafasi ya 4 katika ubora, kabla sisi hatujapambania kwa nafasi ya 4. Yeye hajulikani kabisa katika tasnia ya mpira. Kaanza kuongelea nini mpira? Sasa una mtu kama huyo unamuuliza swali yake. Kwani usiulize tena maswali ya mtu kama huyo, weka pembeni bwana.
Shabani Mpira Pesa, mashabiki wapinzani wenu Young Africans wakisema tunaiombea dua ya Simba Sports Club isiweze kushinda kule nchini Morocco, na hapa Benjamin Mkapa kikombe msichukue, mfanane wote medali kwa medali. Umesikia kwanza taarifa?
Wazidi kuomba dua vizuri. Kwa bahati nzuri kisomo tulichokifanya sasa hivi, ukituombea mabaya basi sisi tunakuwa na mema. Ukituombea mema tunakuwa na mabaya. Sasa wao wachague watatuombea mema au watatuombea mabaya.
Kuna kitu tumekifanya. Ukikaa chini ukamtaja Simba kwa maombea baya, basi lile baya linakurudia wewe. Nasikia tajiri kafunga ofisi. Hilo swala letu hilo. Hilo swala letu. Mimi nikwambie kitu. Ujue Simba ni watu wamoja ambao hawana mambo mengi. Wanafanya vitu kwa vitendo. Tajiri kafunga ofisi na minyororo. Wafanyakazi wabebeki nje na jamaa kampea aende kutoa vitu. Advertise. Kuna wengine wanaumia kichini chini, sisi hatusemi. Ila wewe izidi kuiombea mabaya Simba. Kitakachokukuta familia yako na ndio itakuwa inasikitika. Kwa hiyo yani hiyo ndio mifano. Nadhani kila mtu kanielewa. Tajiri kafanya nini? Kafunga ofisi. Sio kafunga ofisi kwa sababu ya, kafunga ofisi kwa sababu ya mambo yetu, dua zetu.
Ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unatembea, tajiri kafunga ofisi. Mtu amebaki mwenyewe anabaki analoboka kama vile kama ndugu yangu Ahmed alivyosema sasa hivi kutano njiani yani wanaongea kama mtu ambaye maisha amemtandika, alafu kashaenda kuomba kazi ya kubeba zege alafu kazi kakosa, abaki anaongea kabisa watoto wangu watakula robo ile swali au mimi sidi kwenda nyumbani na kweli, yani vitu vyote unajiuliza wewe, na ndo nyuma mwiko sasa hivi walivyo mwiko nyuma, ukikutana nao watu wao hatucheze hatuchezi. Hasa ucheze wakati wewe mtu wewe klabu ya mpira. Yaani wamekuwa kama vile wewe vile.
Wamechapisha mpaka nguo hatuchezi ngo.
Sasa wewe ni kama ule wewe. Leo wanamtaja mchezaji yetu amemsajili wao wakati mtu ana mkataba. Leo wao ndo wanajua mikataba ya Vita klabu ya Kongo. Wakati klabu yao hawajajua mkataba wao ukoje.
Elimpanzu.
Wanamtaja Kibisawala eti mkataba wake wa mkopo. Pablo mwandishi bora, Pablo mwandishi mwenye elimu yako, Pablo mtu hatari sana kutoka Redio Dume, redio ya wanaume marijali wa Jemedari Saidi. Unaijua hiyo? Clown hiyo. Anaongea mpaka Kifaransa. Mwambie huyo mtu mfupi ambaye alikuwa anakusanya sadaka akamwoje Elie Mpanzu Kibisawala. Anaweza. Yule alokusanya alotoka redio Abudi anatangaza dini yule, anaokota kanisani sadaka ndio yuambukile sijui. Akamwoje Elie Mpanzu siku live yeye na Elie Mpanzu.
Shabani Mpira Pesa, mechi itakuwa ya namna gani? Maana Simba Sports Club mnaanzia mgenini katika mkondo wa kwanza. Watu wengi wanakuwa wana kigugumizi katika safu ya ushambuliaji wa Simba Sports Club ikiongozwa na Leonel Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala. Simba imeshindwa kupachika mabao kimataifa. Shida ni nini Shabani Mpira Pesa?
Simba anapachika mabao ndio maana wako finali. Wale shinda kupachika mabao mpaka sasa hivi wametolewa. Ila nyinyi mnataka mabao ya kutosha. Yale mashindano makubwa huwezi kumfunga mtu goli 7 na ngapi. Itokee yani kama inatokea tu. Na hilo wanalifanya Simba wenyewe. Piga uloya goli 7 yani kama zali, ila sio kila siku. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze wachezaji wangu pamoja na Mwalimu Fadlu, lakini niwapongeze hata wale ambao wana support timu yetu kufanya vizuri. Wanaiombea dua vizuri timu yetu, na Mwalimu Fadlu anajua mechi acheze vipi. Kinachohitajika kupata matokeo, ukishinda goli moja, ukishinda goli mbili unaenda. Sababu kama ingekuwa magoli tunaofunga hayatoshelezi, tungekuwa sasa hivi na siku na mashindano watupu. Lakini magoli tunaofunga yanatosheleza, ndio maana mpaka sasa hivi sisi tunaanza finali. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza mashabiki wenzangu ambao walioambatana na timu kwa kazi maalum Morocco. Lakini vile vile niwaambie waliobaki Tanzania wakiwemo na mimi, kazi tuliotumwa kila mtu aajibike kwenye nafasi yake, apambane pale anapopajua kunafaa. Kila mtu apambane kama tulivyoachiwa maagizo na viongozi wetu. Timu tarehe 25 inacheza hapa, tarehe 17 inacheza Morocco. Kwa hiyo wale wa Morocco wameenda Morocco, lakini sisi tuliobaki hapa kila mtu atimize wajibu wake, tuhakikishe mechi inaenda vizuri. Ila tulibaki hapa kwa kazi maalum ya hivi, atakayeshoboka na sisi tunaenda kumshobokea.
Afanyaje?
Atakayeshoboka na sisi kwa finali na sisi tunaenda kumshobokea.
Hai tunabeba.
Yaani vizuri, yani tena mimi niwaambie tu, wataziachia familia zao vilio na majozi. Kwenye finali hii hatutomwacha mtu salama. Wataziachia familia zao vilio na majozi. Si nimesikia wanakaa vikao, watuombee sie dua mbaya. Huwezi kumwombea mtoto wa nabii dua baya likamkuta. Sisi watoto wa kipekee katika ukanda huu wa CECAFA. Hamna klabu ambayo imeombewa na dini zote isipokuwa Simba Sports Club. Simba tunacheza, watu wako makanisani, wako misikitini, wako sehemu za ibada zote ambazo ni nadhifu, wanatuombea. Wewe umekaa kijiweni, ushamuongopea tajiri kwamba mtoto wangu anaumwa, kumbe mzima upate hela kwenda kununua unga, utuombee mabaya sisi. Chawa ana dua, hawezi kutuombea dua mbaya sisi. Chawa yoyote yule, kwa sababu anaongea uongo apate riziki. Si atuombewi na machawa, si tunaombewa na mashehe na mapadri, si tunaombewa mpaka na bulldozer.
Mwamposa.
Bulldozer ambaye anajaza pale kijiji na kijiji chote kinapona. Ukiumwa tu ukienda kwa bulldozer unaombewa na unapona. Sasa bulldozer yuko kwetu. Sasa bulldozer uchukue na chawa, nafikiri wewe akiomba bulldozer na chawa nani anapokelewa?
Na kauli mbiu hii tunabeba.
Hii tunabeba na hii tunabeba kweli. Nimewaona vijana wakiongozwa na kamanda Jemedari Muktazari Mangungu washafika Moroko, na niwatakie kila laheri. Niwaambie kazi waliotuachia Tanzania tushaianza kuifanya. Wakirudi watakuta nchi iko katika amani chini ya Mama Samia Hassan Suluhu, lakini ipo katika amani kwa majemedari walioacha Tanzania katika kuhakikisha kila atakayesogelea tunaenda kummaliza. Tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Tuwaambie tu wakae Moroko wakiwa na amani na wafanye majukumu walopewa na klabu wakiwa Moroko, na tuliobaki Tanzania majukumu tuliopewa tushaanza kuyafanyia kazi, na inshallah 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 tarehe 25 tunabeba. Ndio maana unaona ofisi inang'aa tena.
Unaona ofisi.
Umeona eh?
Tawi la mpira pesa.
Inang'aa kwa sababu kila kitu tulichopanga kimeenda sawa. Tunachora vitu vingine vipya, tunaandika kombe letu pale. Katika mtu mchoraji nishamwambia alitengeneze la kombe aje kulichora kwa sababu kombe linakuja. Kwa hiyo akichora la kombe, wale watu wa mwiko nyuma wa mitaa ya Magomeni, Mwembe Chai, Kigogo, wapi, na waruhusu waje kupiga picha. Kombe linakuja na kuja kupiga nalo picha. Lakini yote kwa sababu ya ubaya ubwela.
Wazee wafupi pamoja na mbuzi wameenda.
Tumebeba wote, ndio maana Mama Samia akatupa ndege. Tumebeba mbuzi, tumebeba wazee wafupi, tumebeba wazee wa Pemba na wazee wa Zanzibar na wazee wa kutoka Sumbawanga.
Hassan Daradi nimemuona.
Tumebeba watu wote wanaojua wewe, na tunaenda kufanya jambo. Wale si wanakijua kitabu, sisi tumejifunza. Sasa sisi wanafunzi tutakuwa walimu kwao.
Haja Hassan Daradi.
Tunagonga kitabu viba Fedumasho. Hata sasa mpaka Fedumasho kaenda. Nimemuona mzee wangu Kasim Dewji Mwamba, na yeye kachukua ndege kaenda kule. Huko hatoki mtu, mimi nakwambia. Mzee Kasim Dewji yupo, Fedumasho yupo, Muktazari Mangungu chuma kweli kweli yupo. Wamba kweli kweli. Na lile jimbo letu lile. Lile jimbo letu tunaimba imba lile.
Imba kidogo Shabani.
Lile jimbo letu lile.
Imba kidogo.
Lile na kuimbwa ardhi ya Moroko.
Lakini faida
Halo, jimbo letu linaimbwa ardhi ya Moroko baba, Waarabu wataliitikia tu.
kidogo Shabani wenzetu.
Yaani lile jimbo likiimbwa Waarabu lazima waliitikie.
Kidogo tu Shabani. Nipe kidogo kionjo. Kidogo kionjo Shabani.
Wallahi Simba raha sana. Ari Simba raha sana.
Au Simba naipenda.
Le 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 le. Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani wanangu. Hiyo mpaka Moroko wanangu, hapo wanangu wameenda wote. Wanangu wote kifaida na Juma Machumchum wote wamo, wote nakwambia wamo. Kwa hilo jimbo embe dodo hilo linaenda kugonga wapi? Ardhi ya Moroko. Waarabu wamevaa misuli. Kipindi hiko tushamaliza shughuli yao. Basi na sisi lile jimbo linapigwa. Ingekuwa embe dodo ningekula na majani machumchumu. Utasema namuona mwanangu kule Misri, Moroko.
Nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana, karibuni tawi la mpira pesa, tawi dume, tawi mama, tawi linalofanya mambo yote katika nchi hii. Na ukiniona nimebaki basi ujue kuna jambo zito.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.